Dhumuni kubwa ni kuwasaidia wa mashujaa ambao wako kwenye wataugundulika na ambao watamaliza tiba, ambao wamemaliza tiba, na hususan ilikuwa kwa ajili ya wale ambao wako wanapitia changamoto ya saratani ya mlango wa kizazi, tezi dume na matiti. Kwa nini? Sababu hizi kansa tatu ndizo naongoza Tanzania na vifo vyake ni zaidi ya nusu ya watu wagonjwa wanagundulika. Kwa hiyo tukaona kuna haja kubwa hizi kansa tatu kwa upande wa wanawake ndio mbili ndio kubwa sana, na upande wa wanaume ya prostate ni kubwa. Kwa hiyo tukaamua kuanzisha hiyo asasi ambayo itahudumia both wanaume na wanawake ambao kwenye saratani ya via vya uzazi.
Kwa wale ambao hawana uwezo wa kufika Marekani au taifa jingine lolote kwenda kupata matibabu zaidi, kufanyiwa uchunguzi zaidi juu ya afya zao, nini hasa unachoweza kuzungumzia katika hilo?
Na sasa hivi niko proud ili kusema kwa nchi yetu Tanzania sekta ya afya imeboreshwa sana. Kwa kama pale Ocean Road sasa hivi tuna PET CT scan machine ambayo haka hapo siku miaka ya nyuma ilikuwa hicho kipimo lazima uende India, uende Nairobi au uende nchi zingine, sababu hicho kipimo hata kama saratani iko kwa mbali, ukifanyiwa hicho kipimo itaweza kupin, kuanza kudetect kile hiyo saratani iko wapi. Kwa hiyo pia, kuna vitu vingi ambavyo vimeboreshwa, tumepata sasa hivi mashine mpya za kisasa katika hospitali yetu kuu ya Ocean Road. Kwa hiyo ninachokuambia tu watu kuwa wajali sana afya zao, sababu unaweza kuwa na hivi vitu vyote, lakini kama watu hawajapata elimu na kuweza kujigundua, hata unaweza kuwa na hivi vyote still isiwasaidie. Lakini kweli Tanzania sasa hivi kuna hata Aga Khan wamefungwa center, cancer center. Kuna hospitali nyingine juzi imefunguliwa ya Shifa ambao pia wanawasaidia wagonjwa wa saratani. Kwa hiyo sasa hivi Tanzania kweli katika sekta saratani kumeboreshwa sana na tuko vizuri. Kwa hiyo hata wale ambao hawataweza kwenda nje, pale pale Tanzania wakiweza kujigundua mapema kwa kujijua, yani kucheki afya zao na kugundulika mapema, matibabu yote wanaweza kupata pale Tanzania vizuri na akaweza kuishi vizuri tu. Watu waoga. Yani that's a thing nimegundua kuwa hata tunavyofanya kampeni ukiambia watu cheki, unasema afadhali nisijue. Kwa hiyo kuna ile watu wanaona afadhali asijue kuliko afadhali ajue aende kupata tiba mapema. Wanaogopa ile kwa na saratani. Kwa afadhali nikae kimya, lakini nawaambia ukikaa kimya itatoka tu. There's no way ita disappear ikapotea humo ndani. Kwa hiyo watu wengi kubwa, yani hiyo kujitokeza, wana ile uoga wa kugundua.
Na kuna msemo ambao unasema kuna maisha baada ya saratani. Unaupokea vipi msemo huu?
Kila siku ni zawadi, na kila jinsi gani utatumia maisha yako na kuyatumia siku hiyo ni wewe. Kwa hiyo kweli kugonjwa sio kufanya wewe ucut off kila kitu katika maisha yako sababu umepitia changamoto. Changamoto ziko. Sio lazima iwe ni saratani, kabisa changamoto ya kitu kingine, lakini sio ya kukufanya wewe ukate tamaa na kusema okay, nasubiri, unasubiri ni kufa. Maisha lazima yaendelee, na tena lazima ufurahie kila muda na wakati unaopata katika maisha yako, sababu ni zawadi. Utumie vizuri na ufanyike baraka kwa mtu mwingine. Rudisha, sisi tuna msemo wa initiative inaitwa Rudisha Tabasamu, ambao tunakusudia kwa mfano kwa wale wagonjwa wako kwenye kemo, tunafanyaga workshop, tunaenda na mawigi, tunaenda na makeup artist, kwa tunapaka makeup, tunapaka lipstick, tunawapa hereni na wanja na weka mawigi, wengine tunawapa nani headscarves. Kwa hiyo yani unapomrudishia tabasamu unamuongezea maisha yule mgonjwa na kumpa tumaini.
Asante sana.